Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu ambaye unaniangalia popote pale ulipo, bado tuko katika mwendelezo wa kuzungumzia thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi nikuambie ijue thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka umekuwa ukifuatilia makala zetu tokea tumeanza mwezi mtukufu wa Ramadhani na mpaka hivi sasa tuko ukingoni kuelekea kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa madha baada Ramadhani, nini kinafuata baada ya kukamilika kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hii ndiyo mada yetu ya leo pamoja na kesho, bitaufiqillahi tabaraka wa taala. Ndugu Muislamu, nikuhusie kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, au kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo tutazungumzia kitu cha mwanzo ambacho kinafuata mara tu inapothibiti kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na si chenginecho isipokuwa ni suala zima la zakatul fitri, au kwa lugha nyingine unaweza kuita sadaqatul fitri, wengine wanaita zakatul badal. Yote haya ni majina yake. Tunapozungumzia zakatul fitri au sadaqatul fitri, ni ile zaka ambayo inapaswa kutolewa na Muislamu mara tu baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na zaka hii imekuja ndani yake kuna hikma. Hikma yake inapatikana katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri min Ramadan saa min tamrin au saa min sha'iri ala alabdi walhurri waldhakari waluntha wassaghiri walkabiri min almuslimin. Hadithi inatuambia faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha, amejalia kwamba ni wajibu Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoa hii zakatul fitri min Ramadhan, kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saa min tamri, akataja hapa pishi moja ya tende, au saa min shairi, au pishi moja ya ngano. Wajibu huu wa kuweza kutoa utakuwa ala alabdi, kwa mtumwa, wal hurri, na vile vile mtu aliyekuwa yuko huru, wadhakari wal untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghiri walkabiri, na mtoto mdogo na mtu mzima, wote hawa. Kwa hiyo hadithi hii hapa imetutajia vitu viwili. Jambo la kwanza kutuonesha ni ipi hukumu ya zakatul fitri. Hadithi inatuonesha, inatuelezea ni ipi hukumu ya kuweza kutoa zakatul fitri. Hadithi imekuja wazi, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ukitaka kujua ni ipi hukumu ya zakatul fitri, kutoa kutokutoa, nasema kwamba kutoa zakatul fitri ni wajibu. Kutoa zakatul fitri ni wajibu kabisa, la shaka fihi, hakuna shaka ndani yake.
Kwa hiyo mimi na wewe tunawajibika kuweza kutoa zakatul fitri kwa mujibu wa vigezo ambavyo tutavitaja hapo mbele. Lakini pia hadithi ikataja kiwango, sa'an, ikataja kiwango kwamba ni pishi moja. Pishi moja ya kitu gani? Ikataja min tamrin au saa min shairi, pishi moja ya tende au pishi moja ya shairi. Yani hii ni aina fulani ya ngano, aina fulani ya ngano. Kwa hiyo hapa imetaja aina ya chakula. Wanavyuoni wamestambiti kutokana na hadithi hii kwamba pishi moja ya chakula kinachopendwa zaidi katika mji, pishi moja ya chakula kile ambacho wakaazi wa pahala fulani wanakipenda zaidi, hichi ndiyo kinachopaswa kuweza kutolewa. Ikiwa kama katika nchi yetu ya Tanzania au Zanzibar yetu chakula kinachopendwa zaidi ni wali, kwa hiyo wali unapatikana kwa kupatikana mchele, kwa hiyo kutoa mchele, pishi moja ya mchele kwa kila mtu mmoja. Anayepaswa kutoa au kutolewa zakatul fitri ni nani? Hadithi hii Mtume sallam akataja jambo la tatu, alal abdi wal hur, kwa mtumwa na mtu aliyekuwa yuko huru, wadhakari wal untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghir wal kabiri, na mtoto mdogo na mtu mzima, wote hawa wakikusanywa katika sifa moja tu, minal muslimina, miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa wewe uko huru au ni mtumwa, mwenye mtumwa yule anayemiliki mtumwa ndiyo atapaswa kuweza kulisimamia hili. Lakini pia mwanamme, mwanamke, mtoto mdogo pia hali kadhalika, au mtu mzima pia anapaswa kuweza kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo tunasema kwamba zakatul fitri ni wajibu. Zakatul fitri ni wajibu kutoa pishi moja ya chakula ambacho kinapendwa zaidi katika sehemu husika, lakini anayepaswa kuweza kutoa zakatul fitri ni kila Muislamu. Niseme kwamba kila Muislamu, awe mwanamme, awe mwanamke, awe mdogo, awe mtu mzima, awe huru au awe ni mtumwa. Kwa hiyo kwa yule ambaye mwenye uwezo wa kutoa atatoa yeye mwenyewe, na yule ambaye kwamba kuna mtu anamsimamia, basi yule mwenye kumsimamia ndiye mwenye wajibu wa kuweza kumtolea zakatul fitri hiyo. Tunaendelea na vipengele vinavyokuja. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.